Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati pindi ambapo tunakuwa tunazitoa. E bwana, utapata notification kwamba Africa TV wameachia kazi mpya. E bwana, leo na kuletea stories zinazomuhusu Diamond Platnumz. E bwana, Diamond Platnumz nyota yake inazidi kung'aa. E bwana, Diamond Platnumz kama tunavyojua, huyu ni msanii mkubwa sana Afrika na duniani pia kwa ujumla. Sisi kama Watanzania tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz na Afrika kwa ujumla pia tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz hivi sasa hivi yupo nchini Marekani kule, alienda kwa hususani kwa masuala yote ya kukamilisha albamu yake, alitudokeza hivyo, na pia tuliona hiyo safari pia ilikuwa ikisindikizwa na tuzo za BET tulizojua zilifanyika siku ya Jumapili, bwana, Jumapili ya wiki iliyoisha, ya wiki hii ambayo imeanza na Jumatatu. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, sio Afrika tu na duniani kwa ujumla, watu wengi wanamtazama na wanamjua. E bwana, jana nilikusanua kwamba Diamond Platnumz alikutana na msanii mkubwa sana duniani, msanii wa hip hop kama tunavyojua Busta Rhymes ni msanii wa hip hop ambaye ni legendary huyu wa hip hop. Kama tunavyojua Busta Rhymes ana sifa nyingi sana na ni msanii mkubwa sana, sio jambo dogo Diamond Platnumz kukutana na Busta Rhymes. Ni kitu ambacho Watanzania wengi tumejivunia na ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa Diamond Platnumz na pia kwa mashabiki wake. E bwana, leo pia Diamond Platnumz amezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, amezidi kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Diamond Platnumz baada ya safari yake ya kwenda Marekani, na bado ile safari inaonekana ni safari ambayo ni ya ushindi kiukweli. Tunajua Diamond Platnumz alitoka kushindwa tuzo ya BET, lakini hivi sasa tunaona bado yuko nchini Marekani. Kule alitujuza tu kwamba ameenda kukamilisha pia albamu yake ambaye alisema soon tu ataiachia. Na ikumbukwe Diamond Platnumz hii albamu yake bwana, albamu ya Diamond Platnumz bwana, na imagine itakuwa albamu ya namna gani? Itakuwa albamu ambayo kiukweli ni kubwa sana. Tumeona alienda nchini South Africa kukamilisha baadhi ya nyimbo, na pia tuliona sasa hivi Diamond Platnumz yuko nchini Marekani pia amekwenda kule kufanya projekti zake za kuiachia hiyo albamu yake, kwamba yeye mwenyewe anadai kwamba ni albamu kubwa. Kiukweli itakuwa ni albamu kubwa bwana. Hebu imagine Busta Rhymes anakuwa ndani ya albamu ya Diamond Platnumz. Bwana, kama tunavyojua Simba huwa akishirikishwa na msanii yoyote yule, huwaga Diamond Platnumz kiukweli anaitendea sana nyimbo haki, anaimba kwa namna ambayo kiukweli watu wengi ambao hawatarajii wanamuona Diamond ni mtu ambaye ni wa kawaida. Kiukweli akishirikishwa kwenye nyimbo, kiukweli Diamond Platnumz anajitahidi sana. E bwana, naweza nikakukumbusha tu collab ambazo alishawahi kufanya na mwanamuziki Rick Ross kama tunavyojua. E bwana, ile nyimbo Diamond Platnumz kiukweli alitusurprise Watanzania wengi sana na kufanya kuwa Diamond Platnumz kuonekana ni msanii ambaye ni mkubwa sana. E bwana, leo nakusanua na story ambayo inamhusu Swizz Beatz. E bwana, kama tunavyojua Swizz Beatz huyu ni mtayarishaji na ni mwandaaji wa nyimbo mbalimbali sana Swizz Beatz huwaga anazifanya kwa almaarufu kwa AKA tunaita ma producer. E bwana, unavyosikia S2Kizzy, e bwana, ndo hivi hivi nakuletea story ambayo inamhusu huyu jamaa ambaye ni producer mkubwa sana Marekani, kwa majina anaitwa Swizz Beatz. E bwana, Swizz Beatz leo ameonekana bwana akiwa na Diamond Platnumz. Ikumbukwe hata jana hiyo kwenye Busta Rhymes kuonekana na Busta Rhymes. Busta Rhymes alikuwa kwenye studio za Swizz Beatz, pia alikuwa akionekana akiwa na Diamond Platnumz pamoja na wasanii mbalimbali ambao walikuwa wakimsindikiza Busta Rhymes. Kwa Busta Rhymes alikutana na Swizz Beatz. E bwana, kiukweli Swizz Beatz leo amewafurahisha Watanzania wengi sana baada ya kuonekana na Diamond Platnumz aka Chibudi Chibude, kuonekana naye wakiwa wana bang, wanafurahi, wakiwa wote kwenye kufurahi. E bwana, kiukweli Diamond Platnumz tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli sasa hivi ni msanii ambaye ni mkubwa sana na ni msanii ambaye Tunaweza tukajivunia sisi wa Tanzania kwamba tunaye msanii ambaye ana uwezo wa kuimba na msanii yoyote yule duniani, na haya ni mafanikio makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Sio Diamond Platnumz tu, hata kwa taifa letu la Tanzania. Kiukweli Diamond Platnumz anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri ni kwa maana kwamba Diamond Platnumz anazidi kutoa manyimbo makali na wasanii mbalimbali. Bwana, leo Swizz Beatz ameonekana na Diamond Platnumz walionekana wakiwa kwenye location ambayo Diamond Platnumz inaonekana kwamba ameenda kushoot video nchini Marekani na akiwa anaonyeshwa na Busta Rhymes vizuri location. Na pia kitu ambacho kiliwa surprise watu wengi, tuliona Swizz Beatz akimkaribisha Diamond Platnumz kwenye gari na kumzawadia funguo ambayo kiukweli watu wengi wamejawa na maswali, ile funguo ya gari ilikuwa ni funguo inahusiana na nini? Kiukweli kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz Swizz Beatz ameamua kumheshimu na kumzawadia gari. Bwana, lile gari kiukweli bonge la gari Diamond Platnumz amezawadia na Swizz Beatz. Kiukweli sisi kama Watanzania tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Bwana, ukiona lile gari la Diamond Platnumz aliyozawadia na Swizz Beatz ni zaidi hata ya ile tuzo ambayo Diamond Platnumz aliikosa ya BET. Kiukweli tumeona jana Busta Rhymes mwenyewe alikiri kwamba Diamond Platnumz ni Michael Jackson wa Afrika. Alimpa vyeo hivyo kwamba Diamond Platnumz ni Michael Jackson wa Afrika. Kiukweli ni kitu ambacho kinafurahisha watu wengi sana, tukiona Diamond Platnumz anazidi kukubalika nje ya mipaka ya Tanzania, hususan Marekani kule ambapo mziki kiukweli unafanyika kiuserious sana. Bwana, leo Diamond Platnumz ameonekana akiwa na Swizz Beatz wakionekana kwenye gari moja kali sana. Na Swizz Beatz pia alitusanua kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba amejisikia kumzawadia Diamond Platnumz lile gari kutokana na kwamba Diamond Platnumz kiukweli anamfurahisha sana Swizz Beatz na kumfanya azidi kujivunia kuwa naye, na pia alifanya mpango yeye pia alitusanua kwamba yeye ndo alifanya mpango Diamond Platnumz akaenda nchini Marekani wakafanya naye collab. Tuliona Swizz Beatz sio mara ya kwanza hii kumtamani Diamond kufanya naye nyimbo. Tumeona kwenye nyimbo, baadhi ya nyimbo Diamond Platnumz tumeona kwamba Swizz Beatz pindi ambapo Diamond Platnumz huwa anachia hit, Swizz Beatz tunaona bila ya kupepesa macho, bila ya kinyongo, bila ya wivu, tunaona anamkubali kabisa Diamond Platnumz moja kwa moja na kuamua pia kushare nyimbo zake mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram na mitandao mingine kama Facebook. Swizz Beatz. Bana Swizz Beatz, sisi kama African TV umetusurprise sana sisi wa Tanzania. Kiukweli tunakushukuru sana kumheshimisha Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz anazidi kupiga bao kila siku badala ya siku Diamond Platnumz anazidi kutoboa na anazidi kuonekana kuwa mwenye thamani mbele za watu. Kiukweli Diamond Platnumz sisi kama Africa TV tunampongeza. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. This is African TV. Bana, kuna mambo mengi mazuri sana na kujia huku. Usisahau kucomment na kusubscribe na kushare taarifa zetu katika magrupu mbalimbali. This is Africa TV. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Bwana Swizz Beatz umefanya kitu kikubwa sana. Bwana Diamond Platnumz, endelea kupigania ndoto yako. Iko siku tu watu wengi watakujua, wale ambao wanakukataa, wale ambao wanaona kabisa wewe unajitahidi kimziki lakini wanakunja. Bwana, thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kucomment na kusubscribe. This is African TV. Big up yourself.